Ndakũmenya.
Ĩkĩra ndeto matũ.
To baba witũ arĩ gũkũ na mandĩroiga.
Ĩkĩra ndeto matũ.
Cia gũka.
Heanaga ndakũra ũyũ, mũndũ nĩakũraga kagondoka ũyũ, mũndũ nĩakũraga kagondoka.
Ndoka ihinda nĩ rĩkinyu baba ndĩroiga.
Ĩkĩra ndeto matũ.
To nĩngwenda kũgũrana niĩ ndĩrenda.
Ĩkĩra ndeto matũ.
To baba ndikanahĩtie tondũ ndĩrenda.
Ĩkĩra ndeto matũ.
Cia gũka.
Heanaga ndakũra ũyũ, mũndũ nĩakũraga kagondoka ũyũ, mũndũ nĩakũraga kagondoka.
Ndoka ciana citũ iria nini na mandĩroiga.
Ĩkĩra ndeto matũ.
To nĩguo itikanorewe baba ndĩroiga.
Ĩkĩra ndeto matũ.
Cia gũka.
Heanaga ndakũra ũyũ, mũndũ nĩakũraga kagondoka ũyũ, mũndũ nĩakũraga kagondoka.
Ndoka kũhoya kĩrĩra na mandĩroiga.
Ĩkĩra ndeto matũ.
Atumia arĩa akũrũ we na mandĩroiga.
Ĩkĩra ndeto matũ.
Baba witũ mũkũrũ na mandĩroiga.
Ĩkĩra ndeto matũ.
Kenya itũ ĩrĩ yothe na matũroiga.
Ĩkĩra ndeto matũ.
Cia gũka.
Heanaga ndakũra ũyũ, mũndũ nĩakũraga
Kagondoka hoyo ĩyo.
Mũndũ nĩakũraga kagondoka.
Ndoka tumire kũnene na matũroiga.
Ĩkĩra ndeto matũ.
Nĩkĩo tũkire gũkũ na matũroiga.
Ĩkĩra ndeto matũ.
Cia gũka.
Heanaga ndakũra ũyũ, mũndũ nĩakũraga
Kagondoka hoyo ĩyo.
Mũndũ nĩakũraga kagondoka.
Ndoka tũkene gũkena na matũroiga.
Ĩkĩra ndeto matũ.
Athuri arĩa mũrĩ akũrũ na matũroiga.
Ĩkĩra ndeto matũ.
To ciana citũ itikore na matũroiga.
Ĩkĩra ndeto matũ.
Cia gũka.
Heanaga ndakũra ũyũ, mũndũ nĩakũraga
Kagondoka hoyo ĩyo.
Mũndũ nĩakũraga kagondoka.
Asante sana.
Salama salmin.
Niko salama sana.
Niko na wazee wangu hapa, niweze kuwasalimia nipate baraka. Ndio. Sawa, karibuni sana. Naam, shukran sana, karibuni sana tena sana sana sana. Na moja kwa moja tuweze kuzungumza kabla hata tuanze kuzungumza kilichopo na mziki unaoendelea, asili ya kabila hili litokea wapi?
Shukrani sana Bwana Rashid. Jina langu ni Daktari Michael Mogo. Mimi ni kwa ukoo ni Mushera na tuko na jamii yetu inaitwa Bariaga Kuo, na mimi kwa uongozi ya Wakikuyu mimi ni warika ya Maina, kumaanisha sisi ndio wakati huu sisi ndio wadogo, wala wakubwa ni rika ya Mwangi. Na jamii yetu ya Wakikuyu sisi tunaamini kwamba Gikuyu na Mombi waliwekwa pale Mukuru wa Nyagathanga. Baada ya kuwekwa hapo kwa huo mti, wakawa na nyumba yao hapo, wakaweza kuzaa, wakafanikiwa na wasichana. Tunasema 9 iliyojaa ni kumaanisha 10. Watu wengi hufikiria ni 9 lakini ni 10. Lakini Mkikuyu hatuwezi kuhesabu tukamaliza hizi vidole. Tukihesabu tunasema moja, tukifisha hapa 9 tunasema imejaa. Kwa hivyo hatuwezi sema hii ya mwisho. Hata wakati tunahesabu vitu kama mbuzi ya harusi hii ya doa, hatuwezi kusema 100. Tunasema 99, tunasema imejaa. Cia igana, jina igana, watu wanasema igana imetosha. Manake ukisema yote umepima nini? Baraka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tulipotoka pale, wasichana wetu wa Jiro, wa Boi, wa Jiko, wa Gare, wa Shera, wa Goi, Nyambura, mpaka wa mwisho wa Moyo ndio alikuwa wa 10. Lakini hahesabiwi sababu hakuolewa. Sasa wale ndio walizaa hii tunaita clan zetu zote. Na hizo clans wameenda baada ya miaka hatujui vile walipata wanaume, lakini vile tunaamini ni kwamba muujiza ulitokea au wanaume walipatikana wakaoa wale wasichana.
Hao wazee walio pia hawajui vipi walipata wanaume, maana naona kuna wazee walioishi kuona mengi, hata kuna mzee yote ambaye anaweza kujua labda pengine ni vipi walipata wanaume ama haijulikani mpaka kufikia sasa.
Kwanza huyu Huyu anaitwa, atasema jina yake Gikonyo Wajeri. Pahali hapo tunasema tulitoka Mukuru wa Nyagathanga. Yeye amezaliwa hapo karibu.
Hebu mpe nafasi, msaidie na kipata sauti aweze kutueleza mzee historia hiyo ya Wagikuyu.
Ya, mimi majina yangu ni Julius Gikonyo. Nimetoka pande ya Laikipia kule Marumanet. Mimi ni chairman wa chama cha wazee wa Kiama Kiama. Nilitoka katika sehemu ya Murang'a na nikabadilisha nikaenda katika Rift Valley, na huko ndipo mahali wakati huu ninaketi. Wakati Gikuyu na Mumbi walipoketi katika mkure wa Nyagathanga, walikaa hapo. Mwenyezi Mungu walipopata watoto, Mwenyezi Mungu ndiye wa Mwanye Kirinyaga. Yeye alifikiria na akaona ya kwamba hawa hawatakaa wasichana watupu. Kwa hivyo alifanya muujiza wake na akawapatia wasichana wanaume, ndipo wakazaa, wakachukuliwa na wakaenda wakaolewa.
Na wavulana walikuwa wanatoa, tunaamini kwamba ni kutoka kwa baraka zake Mwenyezi Mungu.
Wavulana ni miujiza, ni baraka za Mwenyezi Mungu ndiye alifanya hivyo, na akaona ya kwamba lazima Kikuyu na Mumbi kabila lake au ukoo wake hautakaa pale, utaenea. Kwa hivyo akaanzisha watu na kila msichana akapata bwana yake na akaendelea.
Tena ya kila mara. Na akaendelea. Kwa hiyo maboma yale ya kwanza, baada ya watoto wameweza kuletewa baraka na Mwenyezi Mungu, wamepata wanaume, vile vizazi vya kwanza kabisa vya hawa watoto ni vipi?
Vizazi vya kwanza walikuwa wale ambao wa kwanza, kila msichana aliolewa, na walipoenda katika jamii zetu za Ukikuyu walienda na wakaanza kuzaa. Kila mtu akaanza na ukoo wake, na hiyo ukoo tuna ukoo 9. Hao ukoo ndio wa wale wasichana, na kila msichana na jina lake ni ukoo. Kama mimi ni Mumboi wa Mbale ya Marigu, na Wamboi, Mumboi ametoka kwa msichana jina lake Wamboi. Kwa hivyo hiyo ndio tukaendelea, ndio sidi.
Ndio asili yake. Na labda kwa mzee umpitishie mwenzako anaweza kutueleza. Anachokizungumzia ndio kinachangia kuweza kuona kwamba majina mengi ya Wakikuyu yanafanana, yanajirudia rudia. Hilo ndio lilitokea hapo katika vizazi hivyo.
Okay, asante. Jina langu naitwa Njoroge Jale kutoka wa Kabete Wangige, Mwirega Mujiru wa Mbali ya Gicheru, na katika ukoo ni Mwangi. Kulingana na hayo, lika ni la Mwangi. Yule ambaye alikuwa mwanzilishi alikuwa Kikuyu, na akapata tutamuita bibi ambaye anaitwa Mumbi, na hapo ndio alikaa kama mume na mke, na wakaanza kupata watoto wakiwa bado wanatafuta kama watapata wanaume. Wa kwanza akawa ni msichana, wa pili ni msichana, wa tatu ni wa nne, wa tano, wakiwa bado wanaangalia kama watapata mwanaume. Wakaenda wa saba, wa nane mpaka wa tisa, na ndio hapo ikawa yule wa kwanza ambaye ndio mkubwa alikuwa anaitwa Wanjiru, na ndio hapo wakaanza kufikiria vile nao wanaweza kupata wanaume. Wakauliza mama yao, mama yao naye akauliza bwanake, bwanake naye akaenda kuongea na Mwenyezi Mungu. Ndio hapo wakaonyeshwa vile watafanya, na ndio wakaanza kupata wanaume.
Naam, kwa hiyo ikija katika umesema kwamba zipo 9 majina yake, labda pengine kwa mtu anayetizama majina yake ni gani?
Majina yake yule wa kwanza ni Wanjiru, fuatana Wambui, wote ambaye wana Mungali, wote wanafuatana hivi mpaka wakafika wa tisa. Ndio wakarudi tena wakapata mtoto ambaye hakwenda kutafutio bwanake, akapata akazalia hapo nyumbani, na ndio akawa.
Unaweza kufika ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo ni kwamba sana tunashukuru Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye aliweza kupata wale ambao tuko nao hivi sasa hivi leo kuweza kuelekeza hichi kipindi. Kabla sija kuja kwa mama yangu, weza kunisaidia Mugo kwa mavazi ambayo umeniambia kwamba Maina ndio mdogo katika utaratibu wa hadhi za Wagikuyu.
Mdogo.
Je, haya mavazi haya unaweza eleza yanavaliwa na nani na ni kwa nini wewe huwezi vaa?
Naweza eleza.
Ukisema pengine mzee wangu tuweze Mugo aweze kutueleza.
Tasimamisha, ukinikubalia, tasimamisha wazee, nisimamishe huyu kwa sababu amesimama.
Aha. Aha.
Kwanza tukiangalia yeye ni mzee sababu amepewa kijiti kama hiki ambacho tunaita muthigi.
Aha. Aha. Mhm.
Na ukiangalia huu wangu na ule wa ule mzee mwingine na yule mwingine hasifanani.
Mm. Mhm.
Na yake hasifanani. Manake ziko na rangi tofauti. Hii rangi yake inatokana na kuwekwa kwa chini ya kinyesi cha ng'ombe kwa muda mpaka inabadilika rangi.
Mm. Mm.
Na ni mti spesheli ambao huu mti unatumika, unaitwa dhegi.
Degi.
Unatumika kwa baraka, unatumika kwa kufanya sherehe maalum, na inatumika na mzee peke yake.
Mhm.
Huwezi pata mama akiwa naye, unapata tu mwanaume. Na ya huyu ako katikati ambaye atajitaja anaitwa Dominic Ngera baadaye, yake ni tofauti, ni nyeusi.
Mhm. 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 Mhm.
Sababu kwa kiwango ya wazee tumempadisha daraja akawa
Mm. Kwa hiyo kiwango cha
mimi na huyu tuko karibu moja, tunafuatana.
unafuatana but after huyu.
After huyu sasa sisi ni wale wazee ambao ukitoka kwa kijana mdogo, ambao kijana akizaliwa, kwa Kikuyu tunamuita kahe.
Aha. Aha.
Kakishazaliwa, kakikua kiasi, kanapelekwa kwa wazee.
Mm. Aha.
Hiyo ndio ilikuwa elimu, hiyo ni kahe. Kakifika kiwango miaka 15 hadi 20, tulikuwa tunaenda ile sherehe ya kumfanya mwanaume, tunafanya kutahiri.
Mm. Naam, naam. Mhm.
Sasa akisha tahiri, baadaye anakubaliwa kuoa.
Mhm.
Akioa, semekuwa mwanaume, amekuwa mzee wa ule wa chini.
Mhm.
Ule hawezi beba mti kama huu, ameanza akona bibi.
Kwa hiyo anayebeba sheria kwanza lazima wameoa, ameweza kuoa.
Ameoa. Baada ya kuoa ameingia kwa wazee sasa.
Anakuja rika hili sasa.
Na sasa akija kwetu, sasa ako chini. Kwanza tunampatia mawaidha ya kizee, ya wazee. Sasa akiwa junior, ule wa chini kwanza, ule ameoa saa hiyo hiyo, kazi yake ni kuongoza wale young people, vijana. Anawaambia hii si nzuri.
Mm.
Kama ni zamani wakati wa Kikuyu walikuwa na tunapigana pigana na Wamasai, anawapeleka hata vita.
Mhm.
Wanabeba mkuki na rungu na kijiti.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wabebi hii stuff. Sasa tukishampatia mawaidha, afike ya kukata kesi, ule mzee wa kukata kesi ambiwe anaweza kuketi, amejua kukata kesi, ndio anapewa kijiti kama hiki.
Mm. Mm.
Mzee wa heshima, na yeye ni kiongozi. Na hiyo ndio ilikuwa serikali ya Mkikuyu. Sasa kwa hiyo serikali utapata huyu mzee, hata huyu, tafadhali simama tu.
Mhm.
Ukiangalia, naam, nitumie huyu kikubali.
Na umeweza kutuelimisha kwamba umesema kwamba tofauti ni kwamba unaitwa Mudhiri.
Muthegi. Muthegi.
Muthegi. Unawekwa kwa kinyesi, unakuwa na rangi hii na una tofauti na
Inakuwa nyewe. Sasa huu umewekwa zaidi sababu huyu ni mzee wa maalum.
Mhm.
Yake imewekwa muda mrefu sababu huyu mimi nikishapewa mawaidha na wazee wanakubalia wananipatia hii, lakini huyu hawezi kuchukua mpaka sisi wenyewe tuseme ni huyu.
Mhm. Mm. Mm.
Na ndio kwa Kikuyu tunamuita muthamaki, mtu wa kuongea maneno ya hekima. Kwa hivyo huyu anabeba, anatakiwa kuwa amebeba hapa kwa huu mkono, anatakiwa kuwa na matawi ya mti inaitwa matavi.
Mm. Mm. Naitwaje? Mhm.
Matavi. Kwa sababu ya majani itakuwa green, ni green itakuwa ikauke, na ni majani ya amani.
Mhm.
Ndio majani hutumika na akina mama wakati wanatengeneza madizi. Madizi ndio ikuwe nzuri, wanawekea hiyo majani inanuka vizuri. Sababu hawezi beba, tunampatia hii ikiwa na mkia ya ng'ombe kusimamia nafasi ya yale matawi, yale majani matawi,
Mm. Yale majani. Kwa hiyo hii inabebwa na mudhamaki peke yake.
na muthamaki peke yake, na hii na hii tena.
Peke yake. Yeah.
Lakini kuna wazee wanakubaliwa wakiwa kubariki, kwa hivyo anaweza tumia kubariki.
Mhm.
Lakini ukiona mzee ako na hizi mbili, huyo ni muthamaki.
Kubali.
Halafu ukija hapa ndani, unaona kuna shuka.
Mhm. Mhm.
Hii shuka mzee anavaa shuka mbili, lakini kwa saa hii ako na hii ya juu.
Mhm.
Hakuna tofauti ya hii na hii, ni kwamba hii ni ya ng'ombe na hii ni ya kisasa. Sasa hizo shuka mbili ndio za mzee, inafunika mkono yote mbili.
Mm.
Lakini ule ni kijana atafunika tu pande moja.
Pande moja peke yake. Kwa hiyo hizi shanga pia zinaendana na mudhamaki.
Sasa shanga ni zile amepewa, ndio kumaanisha ukimwona kwa mbali unaweza kumtambua.
Unaweza kumtambua. Na tofauti kabisa na picha alichoshika.
Sasa huyu naye naweza simama.
Aha. Aha.
Sijui atajitaja kwanza alafu.
Aha. Nisaidie kidogo tu. Aha.
Kwa jina ni Patrick Dongo Gaithuma, na katika ukoo wa Gikuyu mimi ni Munjiro, ule msichana ya kwanza ya Kikuyu, huyo ndio Munjiro.
Monjiro.
Na katika lika ile ya utawala mimi ni Maina, na Maina ndio tumesema ndio mdogo katika hiyo.
Mhm.
Kuna wale Mwangi, hawa ndio sasa wanatawala.
Mhm.
Hiyo ni kimila inafanywa baada ya muda wa miaka kadhaa, ilikuwa inapitishwa, mnapeana.
Mhm.
La Katika mambo ya wazee, mimi ndio chairman ya Wakikuyu wote, national chairman katika baraza ya wazee wote.
Wazee. Karibu sana wakuja katika SemaNaCitizen. Kwa nasema kwamba yake tofauti.
Kwa sasa yake tofauti yake na yetu tena. Tena pia yeye hajajipatia. Pia wazee wamekubaliana huyu ndio kiongozi.
Amempatia.
Tumeita wadhamaki kama huyu na tunafanya sherehe, wanabariki hiyo yake. Alafu anapewa na anaulizwa maswali. Anaulizwa maswali ya kusema amekubali na anajua hiyo kazi ya kuongoza wazee na ataendesha hiyo kazi kwa njia inayotakikana na utamaduni wetu.
Style. Naam.
Asante.
Karibu sana, karibu sana. Na unaweza kaa mzee wangu.
Huyu muthamaki kwanza ajiseme.
Mudhamaki.
Kwa jina ni Dominic Ngera, mimi ni mzee ya utamaduni kiongozi, na mimi ni muthamaki, yaani mzee ya Matathi, na rika langu ni rika la Maina, nikizukua na nimezaliwa na rika la Mwangi. Na kwa utamaduni wetu kulikuwa na wazee hao, umesikia, tulikuwa wazee athamaki, na juu yake ni wale wazee kabisa walikuwa wanafanya ile tunasema kutoa sadaka huko kwa Figitri au Mugumo, na walikuwa wanaitwa Maturaguru. Sasa hiyo tu ndio wako juu yangu.
Kwa hiyo udhamaki mkubwa wake ni Maturaguru peke yake.
Maturaguru ndio wako juu yangu, na sisi tuko wathamaki watatu, mmoja iko pande ya nyina anaitwa Kariuki Kavue, yeye ingine anaitwa Njadi, yeye anakuwa hapa Buboga.
Kwa hiyo kwa Kenya nzima mko watatu tu, kuna wadhamaki watatu.
Kwa hivyo wazee ni tatu, tuko watatu kwa viongozi wote wa Kikuyu wote tuko wathamaki watatu, na wathamaki watatu ndio wazee. Kama mambo yote imeshida au jambo lolote linatatuliwa na wazee wale tunaita wazee wa muthigi washindwe, wazee athamaki ndio wanapatiwa watafute njia ya kumaliza hilo jambo.
Na wale wakubwa zenu wako wangapi?
Nimesema sisi tuko watatu, lakini wale wanaongozwa kama huyu chairman na hawa wengine wote ndio wako chini yetu.
Naam, shukran sana. Na kuna mamangu hapa anaweza kujitambulisha na pia mavazi yake aweze kutuambia mavazi. Kusimama tu tafadhali mamangu aweze kutuambia majina yako na ukoo wako ni upi.
Mimi majina yangu ni Veronica Wairimu Njenga na Muhirega ni Mujiru, na hiyo ingine rika yangu ni Maina, bwana yangu ni wa Maina, baba yangu ni wa Mwangi, na kwetu ni Nyahururu Mairoine.
Na mavazi tu kutusaidia. Haya mavazi yanavaliwa na nani?
Wacha
Mavazi yangu hii ni ya Nyakinyua. Unaona ile utamaduni ya Nyakinyua, tunaitanga Nyakinyua. Na mimi naendeleanga na ile Nyakinyua ingine iko nyumbani, na mimi ni mkubwa yao.
Kwa hivyo ndio tueleze mavazi Rashid, labda nitamkubali tumkaribishe mmoja hapa ndio tuonyeshe tofauti, manake sasa huyu mavazi amevaa ni ya, kuna hii wanavaa yenye inaja katikati ya miguu hapa, hiyo tu ndio ilikuwa ya nguo ya siri ya mama, halafu hii ingine inasunguka nyuma, na ndio sasa yake huyu imesunguka kabisa.
Aha. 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 Aha.
Sasa ya huyu imesunguka, halafu hii ya katikati ndio peke yake walikuwa wanaweka hapo. Halafu pia wako na shuka kama hili yenye imepita na imefungwa upande mmoja, halafu wanavaa, unaona amevaa shanga. Shanga zake ukiangalia ziko zinaenda mara pande mbili, upande huu na upande huu, inaonyeshana daraja yake. Pia amenyolewa kichwa kabisa. Unaona wote wamenyolewa, ni vile hii ni kama kunyolewa. Amevaa hii kwa Kikuyu inaitwa hangi. Lakini hangi ni ya, unajua tunatoboa masikio. Lakini siku hizi tu kanisa inatukataza.
.com.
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 Sasa hajatoa nini?
Ukiangalia shanga zake na hizi ni tofauti. Kwa hiyo hizi zina
Hizi sasa ni za kizaza. Huyu ni muibaji. Wale waibaji pia
aha. Wana uhuru wa kuweka urembo na
wana uhuru wa kuongeza. Ukiangalia ule mzee kama huyu Bwana Githinji, hata kofia yake ameongeza manyoya.
aha. Aha.
Unaona? Ameongeza manyoya sababu ya kurembesha wimbo.
Aha.
Lakini kofia ya mzee Mkikuyu tuko na aina mbili ambazo ziko na hawa wazee wawili wenye wako karibu na mimi. Hii yenye iko na gikonyo ya mbuzi, ya kondoo, tunaita gituko. Hiyo ni ya mzee wowote. Lakini akifikishwa daraja ingine anavaa hii ya Columbus monkey.
Ya guyo. Sasa hii pia inavaliwa na wenye wanacheza kama ule.
Unaweza kucheza.
Maana ni ya kurembesha. Hata hii za huyu ni za kurembesha.
Za kurembesha.
Asante.
Na nafikiri mtazamaji, kama unavyoangalia tumeweza kupata asili yao hasa ni ipi. Mnaweza kaa, mnaweza kwenda na kaa pia mamangu akaa chini. Tumeweza kupata asili na tutakuwa tunazungumza mbele zaidi. Leo lengo na madhumuni ni kuweza kuangalia daraja ambazo ndugu zetu wa jamii wanapitia kabla mtu kuweza kuwa na mke ama kuweza kuwa na mume. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda hatua moja baada ya nyingine ili kuweza kutuelimisha, lakini kabla hayo tuweze kupata burudani kidogo kutoka kwa kikosi ambacho kiko hapa mbele, alafu tukirudi tutajifunza hatua za kwanza. Maanake Mungu aliniambia kwamba kuna ndoa za madeni. Amesema wanakopesha bibi.
Tunakopesha bibi.
Kwa hiyo tutakuja tuweze kuangalia je, wanakopeshaje na inafanyaje baada ya muda usiokuwa mrefu. Lakini kwanza muweze kutupa japo wimbo mmoja hivi wazee wangu, alafu na mama zangu, alafu tuweze kuendelea na tamaduni zetu za Agikuyu.
Kĩambĩrĩria gĩa thayũ, kĩambĩrĩria gĩa thayũ, nĩ ngwatanĩro na wendo twanĩrĩre. Haya, haya atongoria maratwĩra tũtũre tũnyitaine ta gĩkwa na mũkũngũgũ twanĩrĩre. Haya. Haya Gĩkũyũ nĩ oigire mũciĩ wothe ũrĩ kanoro atĩ ndũtuhagia kahiũ twanĩrĩre. Haya. Ĩ bũrũri wa Kenya kũrĩ na iheo nyingĩ, ahoria mĩbira ĩyo na ningĩ ateng'eri, athaki a mĩthako yothe tũrĩ nao gũkũ iye ĩ majani tũrarĩma ona ningĩ kahũa, mbembe tũkarĩma ĩ ngano na mahũa, nacio igwa no irakũra ĩ nĩ ũndũ wa cukari iye ĩ matunda tũrĩmaga ma mĩthemba yothe, mũcere tũkarĩma ĩ na ningĩ mbamba, ng'ombe no tũrarĩithia ĩ nĩ ũndũ wa iye ĩ Akenya tũnyitane tũkũrie bũrũri ũyũ tondũ kĩmwe gĩtiũragaga nda na ningĩ kamũingĩ nĩko koyaga ndĩ iye nĩko koyaga ndĩrĩ. Wakenya tũrĩ o mbere, Wakenya tũrĩ o mbere, nĩkĩo ngũkinya na hinya. Ya mataneti nĩ ya tũhũ, gĩthomo nĩ gĩa tũhũ, ciana nĩ igũthoma, atimia nĩ mekwagĩra, athuri nĩ megũtiga njohi, nĩkĩo ngũkinya na hinya. Haiya mũgithi ũrauma Mombasa ũhĩtũkĩre Nanyuki werekeire Isiolo, nĩkĩo ngũkinya na hinya. Ĩ gũkũ ndiũkaga, gũkũ ndiũkaga, nĩ Inooro rĩtũmire njũke, nĩ Inooro rĩkenagia andũ. Haiya.